Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Kuna kipengele ambacho kilibaki na watu wameendelea kuniuliza, wanasema mchungaji, ulituambia ziko dhambi kubwa tatu ambazo zinatafuna kanisa. Umetuambia dhambi mbili tu. Umetuambia ya kwanza dhambi ya uzinzi na uasherati. Umetuambia ya pili ukabila ndani ya kanisa. Lakini dhambi ya tatu ambayo pia inatafuna kanisa, ambayo nataka niseme kwa dakika chache, ni fedha za aibu. Mwambie jirani yako, fedha za aibu. Ukisoma Timotheo, wale ambao wanasoma Biblia, kwenye zile sifa za mtu anayetaka kuwa kiongozi, Timotheo ameweka pale, anasema huyo mtu anayetaka kutumika kanisani asiwe mpenda fedha za nini? Za aibu. Ukisoma zile sifa za mtu anayetaka kufanya kazi kanisani, ile waraka wa kwanza wa Timotheo mlango ule wa 3 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka 13, pale pana vipengele vingi, lakini kuna kipengele pale ambacho anasema asiwe anapenda fedha za aibu, kitu ambacho si kizuri. Kwa nini nimesema hizi? Hili limekuwa tatizo na ugonjwa mkubwa kwa wana wa Mungu. Hakuna mtu ambaye hapendi fedha, wote tunazitaka, lakini Biblia imeweka pale fedha za nini? Za aibu. Maana yake ambazo unazipata kwa njia ambayo sio halali, unazipata kwa njia ya kitapeli tapeli, unazipata kwa njia ya kugushigushi, unazipata kwa njia ya kudanganya danganya. Na huu ndio umekuwa ugonjwa wa wana wa Mungu kwenye fedha. Adui ametukamatia hapo. Anajua tuna mahitaji mengi, anajua tunataka kujenga, anajua tunataka kusomesha, anajua tunataka maendeleo, tunataka usafiri, tunataka vitu mbalimbali. Sasa ili uvifikie, shetani anatuongoza kutumia njia ambazo sio halali. Na nikisema hivi, najua mtanisikiliza kwa makini kwa sababu nimegusa eneo lenyewe. Ndio maana ukimwangalia hata jirani yako amebadilika sura. Tayari nimeshagusa maeneo ambayo hata yeye mwenyewe anasema, mchungaji, tulifikiri tumetoka salama. Hakuna cha salama. Nataka niseme hapa kwa sababu hili limekuwa tatizo. Si watu wa ofisini, si watu wa kanisani. Hizi fedha zimekuwa mtego. Watu wa ofisini wengi ni wachakachuaji mno. Anachakachua kabisa, anagushi ili ujipatie fedha. Rafiki, usifikiri ukiishi kwa uaminifu Mungu hawezi kukufungulia milango. Milango itafunguka tu. Wewe ishi kwa uaminifu alafu uone Mungu kama atakuacha. Lakini tumejikomiti mahali fulani kwenye dhambi kana kwamba usipofanya hivyo huwezi kutoka. Nilikuwa nafundisha mahali somo hili, mtu mmoja akasema, mchungaji, umefundisha sawa, ila halitekelezeki. Nikamwambia kwa nini halitekelezeki? Akasema kwenye hilo, hayo mengine tutafuata, lakini hili la fedha litatushinda wengi. Nikasema kama nimekushinda wewe, wenzio watashinda. Kwa sababu kama tumeamua kwenda mbinguni, hebu uwe mwaminifu. Kama ofisini wanachakachua ili wajipatie vipato kwa njia ambazo sio halali, unakuta hata kanisani uchakachuaji siku hizi umeingia. Hasa sisi watumishi, unatumika kwa njia ya kuhubiri, kwa njia ya kuimba, kwa njia mbalimbali. Unaanza kufoji vitu vya uongo uongo ili tu ujipatie fedha. Kwani watu wengine mpaka anachukua pesa, anajua kabisa kwenye mkutano ule siendi kuimba, siendi kuhubiri, lakini anawaambia nitumieni hela, ingiza kwenye akaunti yangu. Watu wanatuma hela, anaingia mitini. Alafu wakati huo huo anasema ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni feki. Unachukuaje pesa za watu alafu uendi? Alafu kilele cha nini cha pesa mbele? Okay, inawezekana una wasiwasi kwamba naweza nikahudumu alafu wakaniingiza mitini, kwa hiyo wanitumie mapema. Sasa uwe mwaminifu sasa, uende kwenye hiyo huduma. Leo hii tuna waimbaji wengi matapeli, wanachukua pesa za watu hawaendi. Unakuta kwa wiki moja akachukua pesa mikutano minne.
Hizo pesa za aibu zitakuondolea huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini ukubali wiki 4 zote umekubali utakuja kuimba? Unafika kwenye mkutano mmoja unasema naomba mnipe nafasi mapema, nina kikao mahali, nina shida mahali. Kumbe kakubali mkutano mwingine. Hapa naimba mwishoni, kula nafika tayari mhubiri kasimama, atakuja kuimba mwishoni. Kwingine anawaambia nimechelewa foleni. Kumbe pesa za watu kachukua. Pesa za aibu zinatutafuna. Wanakuambia mtumishi wa Mungu mhubiri tunaomba uje. Tumeni nauli. Nauli shilingi ngapi? Unaifahamu kabisa nauli ya kutoka kwako na kwenda pale. Oh, tumeni 500,000, laki ngapi? Sawa, watu wa Mungu wana kiu na neno, wanakurushia. Alafu tena huendi. Na saa nyingine na wewe unaanza kutafuta sasa ujasiriamali. Unamtafuta mwingine, wewe naenda kule, mimi ni nani? Kumbulisha kula hela za watu. Uaminifu kwenye mambo ya fedha ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie uwe mwaminifu kwenye mambo ya fedha. Hii dhambi inatafuna kanisa. Usiwe miongoni mwa watu watakaotafunwa. Unafika wakati tunafanya mpaka vitu vingine shetani anatushangaa kabisa. Siku hizi ndio umezuka na ujasiriamali wa upako. Watu upako siku hizi unauzwa. Upako unauzwa. Yaani kwa sababu tu huduma imekuwa ngumu, hakuna watu wanaokuwezesha, hakuna watu wanaosupport huduma yako. Na unajua ukishakuwa na huduma tayari ni ministry, ambayo kama ni ministry kuna watu wengi watakutegemea. Sasa unalemewa na wale watu na timu ambayo uko pamoja nayo, unaanza kutafuta namna yoyote ya kujiwezesha kupata fedha. Ndio unaanza ujasiriamali wa kuuza chumvi, kuuza maami, sijui vitu gani, kuuza vitambaa, sijui kuuza vinauzwa we. Mpaka unajiuliza hivi vitu ni kibibilia au njaa za kukosa fedha? Kama unaamini kuna miujiza katika kuombea maji, kwa nini usiwaambie watu waje na maji yao waombewe waende? Kama unaamini kwenye uponyaji wa nguo, kwa nini watu wasilete nguo zao ziombewe ziende? Kama unaamini kwenye uponyaji kwenye vitambaa, kwa nini watu wasiwe na vitambaa vyao? Wanao uwezo wa kununua vitambaa vya buku, wakiviombea vikapata upako, unaenda kuponya watu. Lakini siku hizi imekuwa biashara. Mtu ananunua maji shilingi 500, anakuja kuuzia watu 20,000. Na tumeibariki. Na hata hivi ninavyosema watu mnanishangaa kwamba wewe ni mhubiri mshamba sana, pote na pote. Lakini wacha nikwambie ukweli, tukiendelea na ujasiriamali huu, itafika mahali wasio na uwezo watakosa huduma, wataombewaje? Sehemu zingine unafika wanakwambia bila 200,000 hakuna maombi. Huyu mtu kapigwa na magonjwa yamemfilisi, ameenda hospitali wamemfilisi, hana chochote, mkimbilio lake ni msalaba, mahali palipo na uponyaji. Anafika pale tena anaambiwa 200,000. Mungu hakutupa vipawa vya kunyanyasia watu. Mungu hakutupa vipawa vya kuonea watu. Mungu ametupa vipawa vya kuhudumia watu, na mkate wetu upo. Hubiri kwa uaminifu, fedha zitakuja. Hubiri kwa uaminifu, watu watakusapoti. Hubiri kwa uaminifu. Kwani unafikiri watu tunaowahubiria hawana akili? Kwamba akili huna, kwamba huyo mhubiri naye ana mahitaji yake, ana shida zake, ana familia, anahitaji kuendesha maisha, anahitaji kusomesha watoto, na watu wa kumsupport ni sisi. Na sio lazima watu wadanganye. Watu nao wana akili, wanajua huduma yako. Fedha ukihubiri kwa uaminifu zipo zinakuja. Mungu hajawahi kuacha watoto wake. Mungu hajawahi kuacha wakafa njaa. Atainua watu walete mkate. Nasema haya sio kwa ajili yenu hapa. Nasema haja kwa hawa wote walioko huko mbali wananisikiliza kwa njia ya radio, kwa njia ya YouTube, na ninajua ni watumishi wa Mungu wengi mnaofuatia mafundisho haya. Ndio nataka kusema nanyi maneno haya. Fedha za aibu.
Ovyo ovyo, mfuasi malaya, mfuasi anaimba kwaya na vimada, tena wengine hawana hata aibu. Kimada naye yuko umo umo, na yeye yuko umo umo, wanapiga step umo umo, wamegeuza kwaya kapango ka kuzimu, wamegeuza kwaya ka kikundi ka ibilisi kanakoimba kanisani. Baba yetu wa kiroho angekataa, angesema hawa sio wale niliowatoa kanisa kulileta hapa. Kungekuwa na haja gani ya kuwa na matengenezo kama unakuwa na kwaya za watu malaya? Wengine hata hawawezi kuimba nyimbo mpaka wapite mahali watafute network.
Yaani azimue pombe kwanza, ndo anasema ukiimba ukiwa umekunywa kidogo unaondoa aibu. Na Paulo anasema msilewe kwa mvinyo ambamo muna
Ufisadi, bali mujazwe Roho. Sasa huku nako kwenda baa ndio kuna ujazo wa Roho Mtakatifu atakaye kusaidia kuondoa aibu. Alafu tukisema mnasema hawa wanaharibu injili, wanaharibu kanisa letu, wana mahubiri tofauti. Unalielewa? Au umedandia gari kwa mbele utagongwa.
Na unajua siku zote mtu anapomaliza mwishoni, watu kiustaarabu unatakiwa useme jamani, kama niliwakosea naomba munisamehe, kama kuna mahali hatukwenda sawa tusameheane. Hiyo ndio kistaarabu. Ila kwa bahati mbaya kwangu sitarajie mimi hiyo haipo, haipo ya kuomba msamaha kwa sababu sijamkosea mtu hapa. Kama umeguswa katubu. Kama kuna mahali mafundisho yamekukanyaga katubu. Hilo ndio lilikuwa lengo langu hasa. Amen. Ukisema ametusema, hilo ndio lilikuwa lengo. Nilikuja kukusema. Kama sikukusema basi nauli yangu imeenda bure. Lakini kama umeguswa na mafundisho haya, wewe ni kwenda kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amenitumia message moja, anasema mchungaji, umeangusha bomu ambalo halijamwacha mtu salama. Akasema umetuangushia bomu ambalo halijamwacha mtu. Akiwa na maana mafundisho tuliyopitisha hapa kwa na injili ya msako ambayo ilikuwa inapita nyumba kwa nyumba, genge kwa genge, ofisi kwa ofisi, mtu kwa mtu, kwaya kwa kwaya, kikundi kwa kikundi, imepita imepenya kila mahali. Kwa hiyo wale wote ambao wana hamu ya kwenda mbinguni ndio tuliokuwa tunasema nao. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia usijisikie vibaya kwamba neno lilikutaiti kwenye kona. Lilikutaiti kwa sababu wewe unapendwa na Mungu. Ukiona neno linakugusa wewe unapendwa na Mungu. Ukiona unafikia mahali unasema, e Bwana, umeniona hapa. Kwa kweli hapa, ujue wewe unapendwa na nani? Na Mungu. Anasema wale ninaowapenda ninawarudi, ninawakemea. Kwa hiyo kama neno lilikukemea mahali, ujue wewe ni mpendwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ujue pia dhamiri yako iko hai, kwa sababu dhamiri iliyo hai inapokea neno. Dhamiri iliyo hai inasikia hatia. Neno linapogusa anasikia kwamba hapa kweli nakosea, hapa nilikuwa sijui, hapa kumbe kweli. Oh, kumbe kweli dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Umeyaona mazingira yako, tumepita kwenye mazingira yako, tumesema kila mmoja dhambi inamfuata kwenye mazingira yake. Amen. Tumechambua mambo mengi, na huku mwishoni nimehitimisha kwa kusema kwamba ziko dhambi kubwa tatu ambazo zinalitafuna kanisa. Tulichambua dhambi ya kwanza ambayo inatafuna kanisa, tulisema ni dhambi ya uzinzi na nini na uasherati. Hivi vimetafuna kanisa, vimeondoa upako, heshima kwenye kwaya zimetoweka, heshima kwenye vikundi haipo tena. Sema tu nyie mna bahati, lakini ukienda makanisa mengine unashangaa mwalimu wa kwaya huyo huyo anakula waimbaji wake, yani humo ndani wako wawili wawili, heshima inakuwa imeshatoweka, wanaimba kwaya utafikiri mapepo ya kuzimu. Mkienda safari kama mwenzake haendi na yeye haendi. Mnaenda safari, wengine wanawatia aibu, wanafanya mambo ya ajabu ndani ya vikundi. Yote haya tumesema kabisa. Zamani makanisa yalikuwa yanateswa na dhambi ya ulevi, maana zilikuwa kwaya ambazo haziwezi kuimba mpaka zikapata network kwanza. Yaani wanapitia pombe kwanza, watafute network eti waondoe aibu. Alafu zilikuwa kwaya za kanisani. Mpaka unafika mahali unajiuliza, hawa ni waimbaji au kuna majenti ya kuzimu yanasali kanisani? Kwa sababu unaipataje kwaya ambayo inaimba huku wamelewa? Sasa shukuriwe Mungu, walevi wamepungua, waliobaki ni wachache sana, na wenyewe wataisha na watakamilika, wote wataokoka. Maana zamani ilikuwa shida, Tukihubiri ukisema ulevi ni dhambi, wanakushituka, inakuwa tabu. Ilifika mahali wakati mwingine mpaka wachungaji walikuwa wanaogopa, akisema nawa anagundua hawa wanaotaka na walevi ndio walioshika kanisa. Anasema kwa usalama wa cheo changu, wacha niache nisiseme haya. Maana ukikemea tu wanaenda kushitaki. Oh, baba askofu, toa mzigo wako nini, kisa kakemea ulevi. Lakini ulevi sasa angalau watu wameanza kutambua, wanaanza kuona aibu. Wengi wameokoka, wamebadilika. Lakini dhambi iliyobaki inayotafuna watu tumesema ni uzinzi na uasherati. Nilisema hapo katikati, imefika mahali watu wanafunga ndoa na kitoto kiko tumboni, walishapeana zamani. Mnasema wanameremeta na kitoto kiko mle nacho kinasema wanameremeta baba na mama, yani kiko kule ndani. Unashangaa ndani ya miezi 4 wanaleta mtoto aje kubarikiwa. Unajiuliza, unaanza kuhesabu kimya kimya, mchungaji, nilifunga mwaka ulikuwa mwezi tarehe 1, 2, 3. Unaanza kuwauliza, huyu mtoto amezaliwa njiti? Unasema kawaida mchungaji. Na unakuta litoto linatoa macho, yani la zamani, linanyang'anya mpaka kora ya mchungaji, kwamba mchungaji wewe feki, ulifundisha wazazi wangu wakiwa wapagani. Ni tabu, dhambi hii mbaya. Lakini tulisema dhambi ya pili inayotafuna kanisa, ukabila. Ukabila siku hizi kanisani umeanza kuchukua nafasi. Ikifika wakati wa uchaguzi, kila watu wanafuata mtu wao. Utasikia huyu ni wa kabila letu, lazima tukangamale, tukizembea watu wa kabila lingine watajaa, sijui nini. Lazima tutafute Mpare mwenzetu, lazima tutafute Mchaga mwenzetu, lazima Mnyakyusa mwenzetu awepo, lazima Mnyamwezi mwenzetu awepo, lazima sijui nani. Ukabila unatoka wapi kanisani? Ni shida. Lakini dhambi ya tatu ni dhambi ya kupenda fedha. Hakuna mtu ambaye hapendi fedha, lakini Biblia inasema fedha za aibu. Kanisa limekamatwa na dhambi ya kupenda fedha. Fuatilia maisha ya watu siku hizi, yani vipato vyao vingi haviko halali. Tulisema ukienda ofisini ndio usiseme, wanachakachua we, mpaka wengine wanaandika na write up ya uongo, anaomba na misaada nje, na yatima mnisaidie, na huduma ya kusaidia wajane na nini, mpaka wazungu kule wanaumia, wanasema oh my God, anasaidia wajane, ana yatima. Kumbe hana yatima hata mmoja, ni yatima mwenyewe na watoto wake ndio yatima. Misaada inakuja, anajenga majengo, anafanya biashara, anatumia majina ya watu ili ajipatie fedha. Watu wanachakachua kabisa ofisini humo, anajaza ripoti za uongo kuibia shirika lake, ripoti za uongo kwamba nilienda, nilisafiri, hakuna cha safari, hakuna cha nini. Anaibia kampuni yake, anaibia serikali yake, alafu ana amani. Anajifariji, anasema hapa Bongo usipotumia akili. Alafu tukisema wezi hawaendi mbinguni, na yeye anasema waambie, wape wape. Wizi, pesa za aibu. Ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Ukiishi kwa uaminifu hata kuacha. Fedha zipo kwa ajili yako. Wewe kaa kwenye laini ya ukweli, Mungu atakupa milango, milango itakuja. Lakini sio wizi wizi, ujanja ujanja. Siku hizi imeingia mpaka kwa watu wa Mungu, watumishi kabisa. Mtumishi wa Mungu anakuwa tapeli. Wanamwalika huku, nitumie hela nitakuja kuhubiri. Zinatumwa kwingine nako nakubali, nitumie hela nitakuja. Kwingine nako nakubali, nitumie hela nitakuja. Ana mikutano minne kwenye diary yake ya wiki moja. Watu wanafika mahali muda umekaribia, oh, kwa kweli nimepata dharura, nitawatumia kijana mwingine. Ulitumiaje fedha za watu hata utapeli? Najua wako watumishi wanaonisikiliza na kunifuatilia hiyo redio, wengine YouTube. Pokeeni vipande vyenu. Huduma yetu inachafuka na hawa watu ambao ni matapeli. Kama unaona kazi ya kuhubiri ni ngumu, tafuta. Mbona samaki wapo, uza. Mbona zipo nazi, tembeza. Mbona yako mashamba, kalime. Lakini usiharibu taaluma za watu na huduma za watu. Sasa mwisho tunaonekana wahubiri wote wahuni wahuni. Kumbe kanjanja mmoja tu alipojua kusoma Biblia ndio basi.
Anaanza kutapeli tapeli watu, tapeli tapeli watu. Imefika mahali sasa mpaka watu wanaanza kufanyia ujasiriamali hata upako. Upako siku hizi diri. Upako siku hizi biashara inalipa. Mtu yuko tayari kuuza upako. Mungu alimpa bure, alafu yeye anauza. Anakuambia haya maji yana upako, amenunua 500, yanauza 20,000. Anasema hiki kitambaa kina upako, amenunua buku, yanauza 30,000. Anauza upako. Maana yake kinachonunuliwa pale sio kitambaa, ni upako unauzwa. Siku moja nilikuwa najiuliza, hivi zile mali na dhahabu alizokataa mtumishi wa Mungu wakati anataka kubadilishana uponyaji wa Naamani na fedha, mtumishi wa Mungu akasema upotelee mbali na vitu vyako, nenda, uponyaji hatuuzi. Najiuliza tu swali, hivi wangekuwa mitume na manabii wa sasa wangekataa vile vitu? Au ndio wangesema ho, Bwana amenionyesha umeacha vingine, ulete kesho kutwa, usipoleta ukomo utarudi mara 7. Kina Paulo mahali wanapita wamemwombea mtu, nguvu za Mungu zimetembea. Jamaa mmoja akasema, oya, unajua hiyo kitu nzuri eh? Mnaonaje niwape fedha alafu nyie mnipe huo upako? Siamini kama sasa hivi watumishi wangekataa zile hela, wangesema leta alafu ongeza zingine tukuwekee upako uendeleka. Rafiki, hebu tujue Mungu aliyetuita ni mtakatifu. Ametuita ili tuwahudumie watu. Ametuita tuwahudumie wenye fedha na wasio na fedha, masikini na walalahoi, hawa waliopigika. Maana we fikiria, mtu anakuja kuombewa. Siku zote mgonjwa ni mtu aliyepigika. Ameenda hospitali, wamefilisi pesa zake zote, ugonjwa uko pale pale. Maana yako magonjwa mengine ni ya mapepo. Ukienda hospitali hakuna kipimo kinachopima upepo. Umewahi kuona hospitali ambayo wakakwambia tumepima kuna mapepo matatu? Uliwahi kuona hospitali ambaye nasema tumeangalia damu yako kuna mapepo matatu na mizimu minne, halafu tunamuona na jini yuko upande wa kulia? Uliwahi kuona hospitali? Mapepo hayapimwi kwa vipimo vya kidunia. Watu walioshindikana hospitali, waganga wanasema wazi kwamba ugonjwa wako tumekupima hatuoni, kajaribu maombi, wanatutumia sisi. Sasa huyu mtu kapigwa huko, mali zake zote zimeisha, anasema sasa sina kimbilio lingine, mahali palipo na msalaba ndio uponyaji wangu, mahali palipo na msalaba ndio naenda kupata nguvu, mahali palipo na msalaba, maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ngoja niende kwenye msalaba. Anafika pale anakutana na wajasiriamali, nao wanamwambia bila 200,000 haombewi mtu. Unaenda huduma zingine wameweka na menu kabisa, pepo 300,000, sio magonjwa gani ni ngapi ngapi. Unawaambia jamani, naomba mniombee. Wanakuuliza swali, umekujaje? Nimekuja kwa bajaji. Hatuulizi usafiri uliotumia, tunakuuliza umekujaje. Oh, nilipanda daladala alafu nika ujibu swali umekujaje. Kumbe wanakuuliza umeleta ngapi. Jamani, najua kwa kusema haya ninajilipua. Najua kwa kusema haya nitatukanwa sana, nitadharauliwa sana, lakini pote pote nataka kanisa likae kwenye mstari. Hivi vitu tusipovikemea, tusipopatikana wahubiri vichaa ambao tutakemea haya, yataendelea. Mwisho kanisa linakokwenda siko, linakokwenda litapotea. Unajua hii ni ajenda ya shetani, kuwataka watu waendelee kuteswa na mapepo, waendelee kuteswa na mizimu, waendelee kuteswa na magonjwa, waendelee kupata tabu. Maana wakifika kwa wahubiri wanataka pesa nyingi. Kwa pepo linasema ya, mpimie pesa nyingi huyo ili ashindwe, turudi naye. Rafiki, najua kuna wahubiri mnanifuatilia. Najua kuna wahubiri mko hapa mnanisikiliza. Ngoja nikwambie, Mungu nayemtumikia hajawahi kumwacha mtu. Mungu nayemtumikia hawezi kukuacha. Nakwambia anajua matatizo ulionayo, anajua shida ulizonazo, atainua watu wa kusapoti huduma yako kwa njia halali. Kwa njia halali watakupa. Nani aliyekwambia tunahubiria watu ambao hawana akili? Eti muulize jirani yako, huna akili kweli wewe? Tunahubiria watu walio na akili, wanajua huyo mhubiri na yeye anahitaji kula, ana watoto, ana familia, watoto wanasoma, ana mahitaji mbalimbali, na watu wa kumwezesha ni sisi. Wataendaje wasipotumwa? Hilo nalo anajua. Kwani usiwaambie ukweli? Ninajua Changamoto ambayo wahubiri wakati mwingine tunakutana nayo, lakini kisiwe kigezo cha kukuingiza kwenye tamaa mbaya. Changamoto zipo. Unaenda kanisa lingine, unakutana na wazee wa kanisa matapeli. Wanatangaza kabisa, mimi ngoja nijilipue, ngoja nijilipue tu. Mwambie jirani yako anajilipua, anaeleza ukweli. Maana wakati mwingine na nyie ndio mnaosababisha wahubiri waingie kwenye ujanja ujanja. Kwa nini? Kwa sababu ya utapeli tapeli. Wahubiri wanaenda mahali, watu wanagawa mpaka bahasha. Bahasha kwa ajili ya kusindikiza mhubiri. Watu kwa sababu wamebarikiwa na maneno, wanatoa kwa nguvu. Zikifika ofisini wazee wamezihesabu, wameramba vidole, wanasema nyingi sana hizi, hatuwezi kumpa zote, mshindwe na mlegee. Hizo pesa sio za kwenu, ni za mhubiri. Mungu anamjua alivyo na matatizo yake, anamjua alivyo na madeni yake, amehangaika kuhubiri, nyie mnamuonea wivu. Sasa mwisho na yeye anaanza kufanya ujasiriamali, anasema mmenipiga huku, mtapigwa kwenye vitambaa, mtauziwa chumvi, mtauziwa maji, ili na yeye akave kave magepu magepu. Kwa hiyo hapo wamekutana matapeli, tapeli wa kijani na wa buluu wamekutana kanisani, mhubiri tapeli, wazee matapeli. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu. Kusema haya lazima ujitoe ufahamu, kwa sababu hapa nyie mnafikiri nawahubiria nyie. Mimi nyie sina habari na nyie. Nahubiria mamilioni wanaonifuatilia kwenye mitandao. Nahubiria mamilioni wanaosikiza kwenye redio. Nahubiria mamilioni pote na pote. Nyie watu 700 hapa mkwazike. Niponye mamilioni ya watu ambao wanasikia haya tunayoyasema. Kutokuwa waaminifu, tumeharibu waimbaji hivi hivi. Mnawaita waimbaji, wanakuja wanaimba, mkutano unaisha, mnamwambia tumebarikiwa na nyimbo zako, uende kwa amani. Ha! Naendaje kwa amani? Nimetumika hapa. Wanaokumbukwa wahubiri ndio wanapewa bahasha, waimbaji kavu kavu. Waimbaji na wenyewe wakasema tunajiongeza sasa, ukinihitaji tupatane, tupatane mapema, siwezi kuja kuimba huko mpaka 700,000. Hey, wanapanga viwango. Wafanyeje na matapeli? Wafanyeje na wanaowaingiza mtini? Mtu katumika. Maana ngoja nikwambie, kwenye kipawa cha mtu kuna mkate wake. Mungu akiweka kipawa ndani yako, uko mkate wako ndani ya kipawa. Lakini hayo yote yatatimia ikiwa utafanya kazi na watu waaminifu, wanaotambua kipawa chako, wanaotambua kazi unayoifanya. Amen. Haleluya. Mimi sina shida na waimbaji wakipanga kiwango kwa sababu wametapeliwa sana. Lakini shida yangu, kwa nini wachukue fedha kila mahali? Kwa nini wachukue alafu hawaendi? Huo ndo uwizi. Huo ndo utapeli. Hiyo ndo inakuonyesha wewe sio original, ni fake. Wana wa Mungu ni waaminifu. Wana wa Mungu ni wa kweli. Wana wa Mungu ni watunza ratiba. Usibadilishe ratiba tu kisa umeitwa kanisa kubwa, kwa hiyo lile kanisa dogo nawaambia samahani, kuna mambo yametokea yameingiliana. Kumbe unafuata bahasha mahali ukapewe kubwa kubwa, ukapewe nini. Kilichokupeleka kwenye kanisa kubwa sio huduma, ni tumbo lako. Hallelujah. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika ndio huyo anayemshughulikia hapa. Ndio huyo anayeshughulika naye. Na mimi sisemi utabadilika leo, utabadilika mbele ya safari. Mbele ya safari Roho wa Mungu ataendelea kusema na wewe. Maana saa hizi nasema na saa wahubiri wa shamba hawa, wahubiri wa shamba hawa, pote pote tuwe wa shamba pamoja na Biblia. Wewe uwe mstaarabu na shetani wako. Maana Biblia inasema tusipende mapato ya aibu, maana yake ya utapeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumepoteza watu wengi ambao walikuwa watumishi wazuri. Tumepoteza watu wengi kwa sababu gani? Unabaki tu, huyu tunabarikiwa na huduma yake, unabarikiwa na huduma yake. Lakini ili huduma isimame, lazima wawepo watu wa kumsapoti. Nawaambia, Mungu amewapa neema. Mna mchungaji ambaye ni mzuri. Mungu amempa vipawa, amempa vitu mbalimbali, lakini tusipomlea, nani atamlea?
Tusipomtunza nani atamtunza? Nani afanye? Muulize jirani yako, wewe umewahi kumpa ngapi? Unahesabia wengine, unasema akina fulani, akina fulani, unafikiri watakuwa na mpa ngapi akina fulani? Kumbe na wao akina fulani na wao wanakunyoshea wewe. Haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Mapato ya aibu ambayo siku hizi wengine mpaka nilisema wakati tunaanza semina, wengine wanaiba mpaka sadaka. Yaani unashangaa mtu wakati wa uchaguzi ukikaribia wa uzee anafanya kampeni. Watu wanasema mimi nitakuwa mzee, watu wanasema, lakini nasema anyway, kikija sawa, kikija sawa. Watu wanasema akina nani? Tumesema saa ngapi? Unajiuliza huyu anang'ang'anaje na kampeni hizi? Kumbe amejikoki kwamba nikipita tu sadaka zitaisoma namba. Rafiki, unamwibia mpaka Mungu. Unatisha. Unaiba mpaka sadaka kanisani. Tena kuna watu wanafurahia haya makapu yamekaa hivi. Kuna wengine sio kwamba anaenda kutoa, anaenda kuchukua. Ndio maana nawaambiaga siku zote wazee, kaeni karibu na makapu. Msiamini mtu kwenye hela. Muamini mtu kwenye kusogeza viti na mbao na mawe. Kwenye fedha. Maana wako watu wanaopenda mapato ya aibu. Paka hapo tumeelewana. Paka hapo tumeelewana. Tunapoingia kwenye maombi, nitakuwa na mistari ya aina mbili. Nina mistari ya wale watu ambao wanahitaji msaada wa Mungu. Wamekwama mahali, hawajui wanatokaje. Lakini sasa kimbilio tumelipata ambalo tunaliendea. Nataka nikupe mstari huo. Wewe ambaye umekwama mahali, yani biashara zako haziendi, vitu vingi haviendi, ndoa yako imekuwa mateso, nyumba yako imekuwa tabu, watoto wako wamekuwa shida, unanisikiliza kwa njia ya redio, mambo yako yamekwama, wewe nakupa mstari huu ukuongoze unapoingia kwenye maombi. Na tulikwambia tunakuja kwenye maeneo ya kuomba, maeneo ambayo tunajua, ndio maana hii inaitwa shule. Tunakufundisha jinsi ya kuomba uweze kujitegemea mwenyewe. Sisi tutaongezea maombi, lakini na wewe uombe. Usikae hapa kuangalia wengine, uombe. Sasa kuwe na mstari ambao unakuongoza tunapoingia kwenye maombi. Hilo kundi la kwanza ambalo limekwama, haliendi, umekata tamaa, mbele yako unaona bahari ya madeni, unaona mlima wa madeni, unaona shida mbalimbali. Umefika mahali unasema nimekata tamaa, nimeomba kazi, nimechoka. Sasa kuna mstari wako, Zaburi ile ya 46 mstari ule wa kwanza na wa pili. Zaburi ile ya 46 mstari wa kwanza na wa pili. Huu utuongoze, utuongoze. Huu mstari unasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nini? Na nguvu, msaada tele wakati wa nini? Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nini? Ijapotetemeka nini? Moyoni mwa nini? Hebu turudie wote ule mstari wa kwanza na wa pili. 1 2 3. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa nini? Wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nini? Nchi, ijapotetemeka milima, moyoni mwa nini? Huo ni mstari ya watu ambao tumekwama. Kuna mkwamo fulani kwenye maisha yako, kuna vitu haviendi sawa, lakini sasa hapa tumeambiwa msaada wetu sisi ni katika jina la nani? La Bwana. Lakini mistari ambayo nataka niwape wale ambao kuna watu wanapanga kukuangamiza, kuna watu wanapanga kukuharibia, kuna watu wanakaa vikao uondolewe kazini, kuna watu wamekaa vikao ili uondolewe, na kweli haiwezekani uondolewe tayari. Au kuna mikakati ya kukuondoa, kuna mikakati ya kuharibu kazi yako, kuharibu biashara yako. Kuna watu wamejipanga, wamekuzushia na mambo mengi hata ambayo hukufanya, wanachafua ushuhuda wako, wamekuchafua kwa watu, uonekane ni mtu mbaya, uonekane ufai. Kuna mistari yako hapa ambayo nataka ikuongoze tunapokwenda kumlilia Mungu. Zaburi ile ya 70, Zaburi ile ya 70 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5.
Ule mstari unasema, E Mungu uniokoe, E Bwana unisaidie hima. Waibike wafedheheke wanaotafuta nafasi yangu, warudishwe nyuma, watahalarishwe wapendezwao na shari yangu. Warudi nyuma na iwe aibu yao wanaosema ewe, ewe. Washangilie wakufurahie wote wakufuatao, waupendao wokovu wako, waseme daima atukuzwe Mungu. Nami ni masikini na ni muhitaji. E Mungu unijalie kwa haraka, ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu. E Bwana usikawie. Unaionaje mistari hii? Unaionaje mistari hii? Imekuongezea nguvu ya kuomba, si ndio? Imekuongezea nguvu ya kuomba. Kule mwanzoni tumesema msaada wetu ni katika jina la nani? Na hapa nasema wale wote wanaokuwazia mabaya, Mungu awafedheheshe, Mungu awarudishe nyuma, mipango yao yote isambaratike, wafike mahali waone walikuwa wanapambana na mtu ambaye sio wa kawaida, walikuwa wanapanga mipango kumharibia mtu ambaye hawezi kuharibiwa. Wamefaulu kuchelewesha, wamefaulu kuchafua, lakini hawajafaulu kuzuia. Baraka zako ziko pale pale, neema yako iko pale pale, yale Mungu aliyopanga yako pale pale, ndoa yako iko pale pale, uchumba wako utapatikana, mitaji yako itaonekana, madeni yaliyokusumbua yatalipwa. Hao wanaokuzomea, hao wanaokuzomea, siku moja yatakapokamilika haya, Biblia inasema watawaibika. Si wako watu wanashangilia eh? Hata wakipita kwenye nyumba yako wanasema hii itauzwa tu. Wakiliangalia gari wanasema hili litauzwa tu. Alivyo na madeni, alivyo sina nini, kazi ni huyu, lazima afukuzwe. Tumemwandalia mabomu, tumemwandalia vitu gani? Wanasahau ya kwamba Mungu wako hajakuacha kamwe, atakuwa pamoja na wewe. Na tumefundisha masomo hapa kwa habari ya dhambi na wote tumeguswa. Na sasa nataka nitoe mwaliko rasmi, mwaliko rasmi wa wale wanaosema, mchungaji, nimeguswa na mafundisho haya, nimeguswa na mahubiri haya, nimeguswa kweli, yako mapungufu ndani yangu yaliyokuwa yanasababisha wakati mwingine baraka zifungwe kwa ajili yangu. Laana ilipata nafasi kwa sababu ya hayo, mikosi ilipata nafasi kwa sababu ya hayo. Leo nataka nije kwenye madhabahu kwa moyo wa toba, kwa moyo wa kusema Mungu nisamehe, nitakase, anza ukurasa mpya. Napoingia kwenye maombi kisiwepo kizuizi. Kama uko tayari, uwe uko nyumbani, uwe uko kwenye gari, naomba ufuatishe maneno haya. Kama uko tayari, uliyeguswa, unasema namhitaji Yesu kwenye maisha yangu, apate nafasi kwa upya. Ni kweli nimemkosea Mungu, ni kweli nimekosea mbele zake, nataka anisamehe, nianze ukurasa mpya. Kama uko tayari, wewe uliye nyumbani, wewe uliye kwenye safari, wewe unayenisikiliza mahali popote, unatamani Mungu akusamehe, sali pamoja na mimi sala hii, unifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, uliyemtuma mtumishi wako kusema na maisha yangu, ni kweli ndivyo nilivyo. Ujumbe uliosema ulikuwa unabii wa maisha yangu, ndivyo nilivyo. Ninakuja kwako kwenye madhabahu yako kwa moyo wa toba, kwa moyo wa toba. Naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba unioshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Ulikufa Yesu ili sisi tusamehewe. Kwa damu yako tunaoshwa, tunatakaswa, tunakuwa watu wapya. Nitakase sasa, nioshe sasa, futa na jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunitakasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu uliyesema nami, ninaruhusu utawala wako kwenye maisha yangu. Uwe mwalimu wangu, unifundishe, unikumbushe yani pasayo kutenda. Nimeomba haya kutoka moyoni katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa jina la Yesu. Amen, amen, amen.
Hebu sasa tunaenda mbele za Bwana, nami nitakuwa naomba kwa ajili ya watu walioko huko, wanaotusikiliza kwenye redio, wanaotufuatilia YouTube. Na wewe omba, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kabisa, omba kwa ajili ya wazazi wako, kwa ajili ya watu ambao uko karibu na wewe. Tunaenda mbele za Bwana ukiwa umeshika sadaka yako, lakini unaendelea kumlilia Mungu. Watumishi wa Mungu wanagawa hizo bahasha. Kama ulikuwa hujapata, pokea hiyo bahasha, weka sadaka yako hapo ndani, Mungu aweze kusema na wewe. Na kama bado hujapata hiyo bahasha, weka tu fedha zako, shika kwenye ngumi, alafu baadaye utachukua bahasha na kuweka hapo ndani, ili tuendelee na maombi haya. Kama uko tayari, sema: Bwana Yesu, ninaikaribia madhabahu iliyo na majibu yangu. Ninaamini usiku wa leo iko neema juu yangu. Yesu, ninaamini umefungua mbingu kwa ajili yangu ili nipeleke maombi mbele za kiti cha enzi, mbele ya Baba yangu. Nami niko tayari kupeleka maombi yangu. Mbingu sikia, Mungu sikia, mtoto wako nimeleta shida zangu, nimeleta shida zangu, shida za familia yangu. Baba ukanisikie, Baba ukanihurumie, Baba ukanirehemu. Usiku wa leo nione neema yako ikiteremuka kwenye maisha yangu. Hebu twende sasa mbele za Bwana. Omba kabisa kwa maneno yako, mwambie Mungu shida yako. We unawafahamu watoto wako, unamfahamu mke wako, unamfahamu mume wako, unaelewa tabia ya mmoja mmoja. Kabidhi tabia zao. Wengine ni walevi, wengine ni wavuta bangi, wengine wanatumia madawa ya kulevya, wengine ni wezi, wengine ni vibaka. Unawafahamu watoto wako, unafahamu tabia zao, unafahamu kwenye ndoa yenu. Labda mwenzako sio mwaminifu, labda we mwenyewe sio mwaminifu. Lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana. Mwambie Bwana asikie maombi yako. Mwambie Bwana yuko tayari. Mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka, mbingu zimefunguka. Hebu sema shida yako, mweleze Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kwa ajili ya watu ambao wako nyumbani, wanafuatilia maneno haya, wanafuatilia ujumbe huu, wanafuatilia Jehova. Fuatilia Bwana, fuatilia maisha yao. Wengine ni wagonjwa, wengine wana shida kwenye ndoa zao, wengine familia zao hazijakaa sawa sawa, wengine wana mateso, wana mateso mbalimbali. Yesu, kutana nao. Yesu, sema nao. Yesu, zungumza nao. Yesu, usiwache, usiwache Jehova. Ponya ndoa ile iliyo karibu na kuisha. Wanatamani waachane, wanatamani kila mmoja atafute mahali kwa kwenda. Yesu wasaidie. Yesu sema nao. Yesu waponye. Leta uzima ndani yao, leta uzima ndani yao. Ponya ndoa yao, ponya familia zao. Baba, watazame wazazi hawa waliokata tamaa na watoto wao ambao ni wezi, ambao ni wadokozi, ambao hataki shule. Yesu, kutana nao, kutana na watoto hawa, kutana nao Bwana, ponya maisha yao. Yesu, kutana nao Baba, wafuatilie. Angalie mtoto yule anayeumwa sana, ameteseka muda mrefu, miaka mingi tangu kuzaliwa kwake. Yesu, kutana naye, ponya mwili wake, rudisha afya yake, rudisha afya yake iliyoibwa na shetani katika jina la Yesu. Wachawi walikula nyama katika mwili wake, wameondoka na vipande vya nyama kwenye mwili wake. Yesu, rudishia, rudisha vipande, rudisha vilivyoibwa, ili kansa ishe, ili kansa ishe kwa jina la Yesu. Mtazame baba huyu anayesumbuliwa na kisukari kwa muda mrefu, ameteseka, kapewa masharti mengi. Yesu upo, mtetezi wa wote wanaoteseka na kisukari, waponya katika jina la Yesu, ponya katika jina la Yesu. Tembea sasa Bwana, gusa tumbo la mama huyu, gusa tumbo la binti huyu, gusa tumbo la kijana huyu anayeteseka na tumbo la muda mrefu. Yesu kaponye, ponya katika jina la Yesu. Mwangalie binti huyu anayeteseka wakati wa siku zake, mambo yanakuwa magumu. Yesu Baba, gusa, rudisha njia yake ya kawaida kwa jina la Yesu aliye hai. Rudisha mzunguko wake wa kawaida kwa jina la Yesu. Enyi mapepo mliokamata Tumbo la binti huyu achia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Toka kwenye tumbo lake, toka kwenye kifua chake, toka tangu sasa, achia katika jina la Yesu. Ewe pepo uliyekamata ufahamu wa mtoto huyu, uliyekamata ufahamu wa baba huyu, uliyekamata ufahamu wa mama huyu, achia kuanzia sasa katika jina la Yesu. Toka tangu sasa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto mahali ulipo shetani, kwa jina la Yesu. Mapepo na kazi zenu kwa jina la Yesu, achia nyumba hii, achia familia hii, achia katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kusikia kilio cha watoto wako na maombi yao wanapokulilia Bwana. Asante Mungu wetu, asante Mungu wetu. Twasema, twasema asante, twasema asa, twasema kwako, twasema Baba, twasema Baba, twasema
Asante, ewe Mungu wangu.
Tunaenda sasa kulia kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya miradi yako, kwa ajili ya shughuli zako. Mungu wetu aliye mwaminifu, Mungu wetu anayesikia, Mungu wetu anayetenda muujiza, Mungu wetu anayesikia maombi ya watoto wetu, Mungu anayesikia maombi yetu. Tuwakilishe wengi, tuwakilishe wengi walio nyuma yetu. Twende tulie kwa ajili ya mapato yako, uchumi wako, mapato yako, biashara yako, shughuli zako za mikono, kazi zako za ofisi, shughuli zako mbalimbali unazozipatia riziki. Ibilisi ameshikilia, Ibilisi amekamata. Kuanzia sasa, ili Mungu afungue mapato yetu, biashara zetu, shughuli zetu tunazozifanya, kazi zetu za mikono, Mungu aweze kutakasa mikono yetu, ikifanya biashara ikafanikiwe, tukiomba tukafanikiwe, tukifanya chochote tukafanikiwe, ofisi zetu tukafanikiwe, vyeo vyetu vikaendelee kupanda. Baba, sante kwa sababu uko tayari juu ya kusikia maombi ya watoto wako. Wamekuja kwenye madhabahu, madhabahu ambayo imebeba hatima yao, imebeba majibu yao. Wengine uchumi wao umeyumba, biashara zao zimesimama, biashara zao zinakufa, miradi yao inakufa, tenda zao zimepotea, wateja wamepotea. Baba Mungu wetu unayesikia, kumbuka biashara zao, kumbuka kazi zao, kumbuka miradi yao. Wengine wako ofisini Bwana, hawana amani kabisa, vita imepamba moto, wanatamani kumwondoa, wanatamani ili aishi maisha magumu, aishi kwa shida, mshahara wake umepunguzwa, wanatamani kumwondoa. Yesu, pigana kwa ajili yake, tetea kazi yake, tetea kazi ya mikono yake. Wengine wananisikiliza hivi, wanasikia kwenye redio, biashara zao haziko vizuri, wanasema ni kweli Baba, kweli kabisa, biashara zao zimeshaanguka. Yesu kawainue, Yesu kawainue. Adui uliyeshikilia mapato yao, adui uliyeshikilia mfumo wa kazi yao, kwa jina la Yesu achia kuanzia sasa. Tunang'oa mikono yako shetani juu ya wana wa Mungu hawa, tunang'oa mapandikizi yote yako shetani juu ya wana wa Mungu hawa, tunang'oa mikosi na rana kwa jina la Yesu aliye hai. Mapepo muko hapa, mnaoleta rana, mnaoleta mikosi, ondoka tangu sasa. Mizimu ni roho mnaosikia, ninawaamuru sasa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Enyi mizimu, enyi majini, majini mnaonyang'anya mapato yake, majini, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa, toka tangu sasa. Achia mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo mnaozuia asiendelee, mnaozuia asifanikiwe, hama, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka tangu sasa. Damu ya Yesu safisha mikosi yote, rana yote, mikosi yote iondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mizimu ndani ya mama huyu, toka ndani yake. Mizimu, mwachie mama huyu, mwachie mama huyu. Mizimu, toka ndani yake, hama.
Mizimu hamna nafasi, hamna nafasi, hamna nafasi ndani ya mama huyu, ndani ya binti huyu, ndani ya baba huyu. Mmefunga milango kwenye biashara zake, kwenye shughuli zake, kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, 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 wakatakaswe, wakatakaswe, wakaoshwe kwa damu ya Yesu. Mikosi yote iondoke, laana zote ziondoke kwa jina la Yesu. Nguvu ya uzima, tembea sasa, fufua biashara iliyokufa, fufua miradi iliyokufa kwa damu ya Yesu. Tunang'ang'ana Bwana na madhabahu yako ikanene mema, ikanene mema, madhabahu yako ikanene mema, ikatoe majibu kwa baba huyu anayesikia kwa njia ya redio, ajiambatanishe na madhabahu yako. Katende Jehova, fanya mambo makubwa, kawaguse, kawaguse, e Mungu wetu, kaguse kwa damu ya Yesu. Sikia kilio cha wazazi wake wanapolia mahali hapa. Sante Mungu wetu, sante kusikia, sante kusikia, sante kusikia, sante kusikia. Hebu tupokee maombi ya imani. Kila mmoja aseme asante Yesu kwa kusikia maombi yangu. Kwa imani inaamini umesikia, inaamini unaenda kutenda, unaenda kujibu maombi yangu. Adui unayezuia baraka zangu, ninakukataa katika jina la Yesu. Achilia baraka zangu, achilia baraka zangu katika jina la Yesu. Roho ya mikosi, laana, mateso, magonjwa, muondoke ndani yangu, ondoka kwenye familia, ondoka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Hamna nafasi kwenye maisha yangu. E Baba, katika ulimwengu wa roho ninafungulia baraka zangu, nafungulia uponyaji wangu, nafungulia majibu yangu yakatokee sasa, na yasubiri kwa imani, nami ninayapokea kwa imani katika jina la Yesu. Makofi mengi na vigeregere, shangwe, shangwe, shangwe kwa Mungu wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Twasema yewe Mungu Baba, twasema kwako, twasema kwako, twasema
Asante, ewe Mungu
kwako, twasema Baba, twasema
asante,
twasema
asante, ewe Mungu wangu.
Mpaka hapo tumeelewana?